Stori kubwa kwenye anga za kimichezo ni kuhusiana na Henock Inonga Baka ambaye hivi karibuni zilitambaa taarifa ambazo zinasema kwamba ameondoka nchini na kuelekea mapumzikoni. So taarifa hizo zilieleza kwamba chanzo cha kuondoka kwake ni kwamba kulikuwa hakuna maelewano zaidi kati yake pamoja na klabu yake ya Simba Sports Club. So mambo yakawa vibaya kutokana kwamba ilitegemewa apate dili la usajili katika klabu mbalimbali ambazo pengine alikuwa akizilenga ama zilikuwa zimemletea ofa mbalimbali, lakini kikwazo kikaja kwamba bado alikuwa na mkataba na klabu yake ya Simba ya sasa hivi mpaka mwaka 2025. So kitu ambacho kimemfanya baada ya yote hayo kugonga mwamba, kinachotokea sasa hivi ni kwamba ameingia katika mtandao wake wa X, zamani Twitter, na kuweza kuandika ujumbe mzito, na ujumbe huu lengo lake ni kuomba radhi kwa mashabiki kutokana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea. Shutuma nzito zilikuwa zikimkabili Henock Inonga Baka katika mechi mbili za dabi Simba dhidi ya Yanga ambazo Simba zote iliweza kupoteza na namaanisha iliweza kupoteza kwa aibu kubwa, na inasemekana kwamba moja kati ya watu ambao walisababisha Simba iweze kuporomoka zaidi kwenye mechi hizo mbili ni Henock Inonga, na mechi ya kwanza aliweza kuchoma na mechi ya pili pia aliweza kutoka mapema zaidi, na wadau wanasema kwamba aliweza kununuliwa pengine ama kutumika kufanya hujuma mbalimbali kwenye ndani ya klabu ya Simba. So taarifa hizo pia zinapigiwa mstari na baadhi ya viongozi ambao wapo katika klabu ya Simba baada ya mchezaji huo kuweza kuonyesha utovu wa nidhamu na kuweza kuondoka nchini bila taarifa yoyote, huku akiamini kwamba anaweza kuondoka klabuni hapo ama hana maisha. Mechi kadhaa ambazo alikuwa akicheza zimepungua kutokana na nidhamu yake kuwa ndogo. Kwa hivyo tuone kama msamaha wake ambao ameuomba katika mtandao wa X utaweza kukubaliwa na viongozi pamoja na mashabiki ambao walikuwa wakimlalamikia kwenye matatizo mbalimbali ambayo yalikuwa yakitokea ndani ya klabu ya Simba. So ujumbe huu ambao ameandika kwenye mtandao wa X ni mrefu na sitaweza kusoma wote, lakini kikubwa tu alichokizungumza hapa ni kuomba radhi kwa mashabiki kutokana kwamba alikuwa ni mtovu wa nidhamu, kitu ambacho kimefanya mashabiki wengi wa react kwenye mtandao huo wa X kuweza kumshambulia na kusema kwamba alitumika kufanya hujuma mbalimbali kwenye mechi ya dabi dhidi ya klabu ya Yanga na mechi nyingine kadhaa ambazo pengine zilikuwa ni muhimu kwa klabu ya Simba. So hicho kilipelekea kuweza kukaa bench, lakini maisha yake ndani ya Simba hata kama akiweza kukubaliwa, watu wataweza kumwamini kweli, wataweza kumpa nafasi nyingine ili aweze kuonyesha kile ambacho pengine tulikuwa tukikiona katika mechi zilizopita. So hilo ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Je, viongozi wataendelea kumwamini na au wataendelea kumweka bench na vitu vingine kama hivyo? Na kama ataendelea kukaa bench, atapata nafasi ya kuuzwa au atapata nafasi ya kuweza kutolewa kwa mkopo ama ni vipi? Lakini kiujumla hali yake ni mbaya na klabu ya Simba imeshikilia msimamo mkali kwenye adhabu kutokana na utovu huo wa nidhamu. Wewe unazungumziaje kama mwana NTV kuhusiana na jambo hili la mchezaji huyu ambaye anatajwa kuwa mmoja kati ya wachezaji bora kabisa kuwahi kutokea barani Afrika? So hii ni NTV, bye.